Yes, bana, ni siku nyingine tena tunakutana hapa mwanamichezo tukiwa tuko kamili gado kabisa kuenenda katika masaa yote ambayo tutakuwa hapa. Mimi nakualika hapa, naitwa Samuel Gerard, unaweza kuniita kiungo makini katafunua mido ya boli. Nikiwa na moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri, wamesha kufanya vizuri katika soka letu la hapa Tanzania. Utamfahamu, lakini mimi nakualika bila kusahau kukuambia uweze kusubscribe katika channel yetu ya Dtz Media. Kote tunapatikana kama Dtz Media. Mimi naitwa Samuel Gerard, nikukaribishe bana katika interview. Bana, leo interview hii inakwenda kwa mwamba ambaye Ulaya kule kuna mwamba anamuita Paul Pogba. Sasa hivi tuko na mtu ambaye anaitwa Shaka Pogba. Karibu sana.
Asante, shukran sana.
Habari za kwako?
Salama kabisa.
Bana, mimi natumai uko kamiligado kuenenda katika dakika hizi ambazo tutakuwa vizuri kabisa.
Kabisa, niko fiti kalifiti.
Tukianzia katika jina lako, Shaka Pogba.
Na, na.
Majina yako kamili ambayo umepewa na wazazi wako ni yapi?
Majina yangu kamili ambao nimepewa na wazazi wangu ni Mashaka Masumbi Hamisi.
Naam.
Yeah.
Sasa uwanjani unacheza namba gani?
Striker.
Striker.
Yeah.
Sasa hili jina la Pogba limekujaje kujaje? Ikiwa sisi tunamfahamu Pogba ni mido 6 8 10 anacheza.
Ili jina la Pogba bwana, kuna kaka yangu mmoja hivi anaitwa Makuku. Hili jina ndo alinipa yeye kwa sababu aliniambia kipindi nipo mdogo nakuwa, afu kipindi kile Pogba ndo anashine Manchester. Akanambia bwana, sasa hivi ujue itabidi nikuite Pogba kwa sababu unafanana naye kila kitu hadi kucheza nini. Alafu jina si unajua linapokaa, jina mtu linamkaa unajua. Akiambiwa huyu akiambiwa huyu ndio ile ile limenikaa mpaka na mimi nimekuwa nayo kabisa.
Tunakaa ndio. Sasa ukiachana na African Lion, Mwadui, ni timu zipi ambazo umepita kubwa katika historia ya maisha yako ama career yako ya mpira?
Mimi nimecheza Africa Lion, nimecheza Mwadui, nimecheza Lipuli, nimecheza Green Warrior, nikarudi tena Africa Lion, nimecheza Friends Rangers. Hizo ndio timu nilizocheza.
Kidogo ningependa nipate hata historia fupi ya tangu uanze kucheza katika career yako, tangu uanze kucheza mpaka sasa hivi tunakuona Shaka Pogba ukiwa hapa sasa hivi. Changamoto ulizokumbana nazo, mafanikio ambayo umeyapata katika mpira mpaka leo hii upo hapa katika Dtz Media.
Kwanza mimi sehemu nilipozaliwa, kwanza sehemu nilipotokea, mimi nimezaliwa Kinondoni Manyanya, ni sehemu ambao kwa wacheza mpira ni sehemu hiyo sio watu wanaotoka sana mpira, kwa sababu mablaza wengi wamecheza sana mpira lakini hawakufikia malengo ya mpira kwa sababu ya mazingira yenyewe yanayozunguka sio sahihi, sio salama. Ya, lakini mimi watu wakanipambania, wakaona naweza, wakanichukua wakubwa, wakanipeleka kwenye timu nikacheza, nikaonekana mpira mchezo wazi, watu wakapenda ninavyocheza, ndio nilipoanzia mpira. Ya, mpira umenifanyia vitu vingi, mpira umenifanya mpaka nikalia, mpira umenitia simanzi, mpira umenipa furaha, mpira umenipa marafiki. Ya, mpira umenisaidia vitu vingi sana katika maisha yangu mpaka hapa nilipofikia. Najivunia mimi kwa sababu ya huu mpira.
Ulipotokea Kinondoni Manyanya, wamesema wakakuchukua watu, ni klabu ipi ambayo ya kwanza kwenda kuichezea na ukaanza kushine sasa?
Kwanza pale Kinondoni kulikuwa na kituo kinaitwa Kinondoni Football Academy. Ya. Hicho ndo watu walinipeleka nikaanzia, nikama hapo. Kuna kituo tena kinaitwa Vijana Muslim, vyote vya Kinondoni. Kulikuwa na kiongozi anaitwa Dume. Ya, nikaenda nikacheza, baadaye tukahamia tena kuna uwanja unaitwa Leaders Club. Hapo sasa hapo ndo nilipoanzia kuonekana na walimu wakubwa. Ya, kulikuwa na timu yetu, kocha wetu Pascal na kiongozi wetu mmoja anaitwa Fadhili Babu. Timu ya kawaida tu kwa sababu tulikopo loko, kwa sababu mpira mtaani unaujua. Ya, hapo ndo nilipoanza, nimepambana. Africa Lion wakaniona chini ya kocha ya Charles Otieno Andiengo, nikachukuliwa nikaanza kucheza mpira kikubwa.
Na kwa jinsi ulipotoka hapa hapo, unasema kuanzia Kinondoni Manyanya mpaka unafika kuingia African Lion, kuna changamoto nadhani hizi ups and down, milima na mabonde inatokea. Haujawahi kujutia ukasema yani hadi ukaamua kusema mpira wa nini, yani niache mpira kwa kipindi hiki?
Nisha kujutia kwa sababu kuna sehemu nilienda, yani nilienda kabisa, nikaona kabisa ni kwamba kila mimi naweza kila kitu, mpaka watu waliokuwepo wakawa wananiaminisha kwamba naweza, lakini kuna kitu kikaja kikatokea nikakosa nafasi. Yaani sio kama nimekosa nafasi kwa ajili ya uwezo au nini, nimekosa nafasi kwa ajili ya usda tu ya mtu, usda za watu. Pale mimi nikaukataa mpira, nikasema mimi sichezi tena mpira. Kumbe mpira ndio uko hivi, mpira unauma hivi. Kwa sababu nilikuwa nategemea vingi sana wakati nakuwa, kwa sababu kuna malengo niliyaweka, lakini yale malengo nilikuwa naona kabisa nayafikia. Hapo kuna mtu akaja akanikatishia malengo. Niliumia sana pale, ndo yani hiyo changamoto ambayo siwezi kuja kuisahau hadi leo. Na yule mtu aliyoletea changamoto hiyo, leo ndo shabiki yangu mkubwa ambaye ananipenda.
Benjamin Asukile unamfahamu kwa vipi?
Benja.
Benjamin Asukile namfahamu kwa sababu ilikuwa ndo nakuwa ndo naanza mpira kikubwa.
Mm. Mm.
Kwa nacheza mechi ya Afrika Lioni na Prison.
Mm.
Naingia kama dakika 70 hivi.
Mm.
Yeah. Cosmas Balotelli, kwa na steka aitwa Cosmas Balotelli, ni brother yetu kwa namkubali, yani alikuwa idol wetu.
Mm.
Akaumia. Kwenye kuumia mwalimu sasa kuangalia akaniamsha kwa sababu watu wote walikuwa wameingia, full striker alikuwa kabaki mmoja.
Mm.
Mwalimu Otieno akaniambia, "Pogba, fanya warm up." Sasa mimi nimepata bumbuazi kwa sababu sijawahi kucheza mpira ule. Mpira wa watu wengi, mashabiki wengi.
Mm. Mm.
Yeah, mpira wa ligi naona mechi ngumu nitaweza.
Mechi ngumu. Mm.
Kwenye kufanya warm up tu wenyewe nikawa naogopa, watu pembeni wanashangilia kwa sababu nilikuwa sijazoea vitu vingi. Kweli nikaja nikafanya sabu, nikaingia mpira wa kwanza tu unapiga mpira nakutana na Asukile ananichezea alafu ananitupa hadi nje ya mabango.
Mm.
Yaani kulia natamani, naogopa.
Mm.
Alafu naamka yule Asukile ananiambia na ananiongelesha kama kilugha ananitisha.
Anakuvimbia. Eh.
Ananivimbia, ananiambia mimi nitakuumiza, nitakuvunja. Hii shughuli ya kubwa hii. Basi mimi namwangalia mwalimu, yani natamani nimwambie mwalimu nitoe. Lakini bwana watu kuamini, nikazoea mchezo, nikacheza vizuri.
Eh.
Na ukawa ule ndo ukawa mwanzo na mwendelezo wangu mzuri wa mimi mpaka hapa nilipofikia.
Kwa jinsi unavyocheza kwa wachezaji ambao sasa hivi tunawaona katika hivi vilabu vikubwa vikubwa na vinginevyo katika ligi, unaweza ukajifananisha na nani kwa sasa hivi?
Da, ujue bwana kila mtu ana modo wake.
Mm.
Afu kila mtu ana staili yake ujue. Kwa sababu kila mtu anacheza na staili yake.
Mm.
Yaani ukisema nijifananishe na nani, mimi hamna, kwa sababu mimi nacheza staili.
Au kuna nani ambaye anafanana na staili unavyocheza wewe?
Mimi sasa hivi kwa steka sasa hivi dunia ya kisasa sasa hivi.
Eh. Mm.
Mimi ananivutia Victor Osimhen.
Osimhen.
Victor Osimhen. Kwa hapa Bongo wapo wanangu ambao wanacheza wananivutia wengi.
Mm.
Wananivutia, wanacheza vizuri. Wananivutia.
Moja kati ya vilio ambavyo Watanzania wengi wanalia katika timu ya taifa ni kukosa namba 9. Inamaanisha kwamba hatuna watu ambao wana uwezo katika nafasi hiyo ama wameshindwa kupewa nafasi.
Sio kweli, nchi hii haiwezi kosa namba 9.
Mm.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ujue Tanzania sisi tuna vipaji vizuri, yani kuna watu wanacheza mpira brother, mimi sikufichi. Umeona mimi mwenyewe sometimes naenda kwenye mipira hivi. Yaani unakuwa unacheza lakini unaona dai bwana mimi najiona mkali, kumbe kuna mtu mkali zaidi yangu.
Ndio.
Tanzania sisi hatujakosa namba 9. Ifikie muda kila mtu agewe nafasi acheze.
Mm.
Kusema sisi Tanzania tumekosa namba 9 sio kweli. Kwa sababu kuna watu kibao wanacheza. Yani watu kibao, yani sehemu kibao, ukizunguka sehemu kibao, yani ifike muda ni kama mtu anaweza, kama mtu anaweza, mtu apewe nafasi acheze.
Mm. Mchezo.
Mtu aharibu mwenyewe.
Mm.
Yani hamna kuambiwa kumlaumu, mtu apewe nafasi yake mwenyewe. Bwana, sisi tunakupa, tumekuamini. Yani kila mtu aaminiwe kwa sababu ile kwanza ni timu ya taifa.
Ndio.
Haina mwenyewe.
Kila mtu
Kila mtu anatakiwa acheze. Kwa sababu tukisema hivyo kwamba walianza kucheza mablaza ujue.
mpaka sasa hivi hapa.
Mpaka sasa hivi mablaza ni wenyewe wanatuangalia. Mablaza wenyewe kuna watu wanashangilia.
Mm.
Kwa hiyo ni timu ya taifa, kila mtu anatakiwa acheze, kila mtu agee, kila mtu acheze na nafasi yake, kila mtu acheze na position yake na uwezo wake. Mtu aliyoperform kwa kiasi chake acheze.
Imekuwa ikiimbwa sana. Ukiangalia mfungaji bora mpaka sasa hivi ambao anaongoza kwa mabao ni Mrisho Ngassa kwa timu ya taifa.
Kabisa.
Anafuatiwa na Simon Msuva. Hao wote si nambari 9 katika nasema pase zile.
Kabisa, so typical. Yani ma wings, yeah.
Pamoja anafuata Popa Samatta ambaye yeye naye pia ni kama tuseme ni tisa fulani ambao sio standing
Yeah, wings, yeah. Fake number 9.
number 9. Sasa nazungumza hivyo nikiangalia hata sasa hivi katika timu yetu ya Tanzania mashindano yameendelea, lakini inafikia hatua anatoka Mzize, unaangalia anafuata ni Saaduni, mbona bado anipi kinachotakiwa? Kwa maana kwamba katika hizi timu zetu ambazo zilizobakia huku chini hatuna namba 9 ambaye anaweza kafidi kweli kweli.
Jambo ndo kama nilivyokuambia ndugu yangu.
Au ni kupewa nafasi.
Kila mtu apewe nafasi. Umeona kwa mfano yani hata Mzize hakuwa vile.
Mm.
Kaaminiwa Mzize ya kwanza vile.
Mm.
Kaaminiwa.
Mm.
Umeona sasa hivi Mzize ana perform vizuri, top striker. Yaani tunapoongelea top striker sasa hivi Tanzania, Mzize namba 1 kwa wachezaji.
Mzize.
Tunapoongelea ma top striker, Saadun namba 1.
Mm.
Tunapoongelea top strikers, Paul Peter yupo naye namba 1.
Mm. Kupita kina Lele Mtaji wale.
Yeah. Lusajo ma top striker.
Mm.
Kwa hiyo unaposema nchi imekosa namba 9 sio kweli yani. Kila mtu ifike muda kwanza kila mtu agewe nafasi yake na heshima yake katika mpira.
Ushawahi kuamini kwamba mpira unatembelea kwenye bahati?
Mpira utembelee kwenye bahati.
Mm.
Sababu gani ujue mpira sio bahati. Mpira ni yani ni umeona wakati sio bahati.
Mm.
Ukisema bahati kwamba ni kila mtu hujua na bahati yake.
Mm. Mm.
Ya, katika mpira kila mtu ana bahati yake.
Mm.
Yaani mpira ni wakati, kwa sababu yani wakati wako ukifika, kila mtu hujua na wakati wake katika mpira. Kuna wakati yani kila mtu wakati wako utafika, utaonesha ulichokuwa nacho. Kwa hiyo mpira sio bahati, mpira ni wakati.
Katika kucheza kwako ukiwa na African Lion ukaenda umesema Mwadui, ni timu gani ambayo kwako wewe ili kufanya ushaini zaidi na kuonekana nje ya Tanzania na hata kwa Tanzania wengi kukufahamu?
Ndio maana nakwambia timu yangu bora mimi, timu yangu bora ni Africa Lion kwa sababu ile ndio imenijenga. Kwa sababu niligewa uhuru ambao uhuru yani nimegewa uhuru ambao cha kufanya ninachotaka chochote niko uwanjani, afu kwa umri mdogo. Yeah. Yaani mimi mwalimu alikuwa ananiambia wewe fanya chochote unachotaka uwanjani, mimi nataka unifungie. Yaani ile ndio timu yangu bora na ndio maana nimecheza mpaka nimekuwa bora.
Umecheza na kina Peter Samson wale.
Ya Mwalianzi wale mablaza wa Mwalianzi, Miraji ya Sumani.
Kuna historia moja ya kuhusu kiatu kwa mchezaji fulani mkubwa kweli ambaye alikuachia kiatu, lakini kwa kweli kiatu kikaa kama kikubwa kikutoshe. Kutokana na hivyo watu wengi, wachezaji wengi ambao uliwagusia kama kina Mwalianza, kina Miraji Athumani ambao walikuwa wanakihitaji kile kiatu, lakini ukampa Chibwabwa tia chuma. Sasa hii imekaje kaaje bwana?
Kwanza umeona ile siku? Kwanza mimi nikwambie kweli, umeona blaza Musa na mpaka Chibwabu? Ni blaza ambaye ananivutia toka hata sijamjua, kabla hata sijakutana naye Africa Lion. Kipindi namuona na anacheza cheza, mimi ndo mdogo mtaani namuona naona blaza anajua mpira ya.
Role model sasa.
Yaani blaza katika watu ambao waliniinspire kwenye mpira ambao nilikuwa nawashangilia, Musa Chibwabu namba 1. Ya, na ndio maana hata nilichochukua kile kiatu sikujiuliza mara mbili wala nini. Nilikuwa na uwezo hata kumpa mtu mwingine yote au kukaa nacho hata mimi mwenyewe kingenitosha kwa umri wangu.
Ndio.
Ya, lakini nikambariki yeye blaza. Kwa sababu blaza ananivutia na ananiinspire. Ya. Moja ya role model wangu naye yupo.
Kuna jamaa fulani hivi yupo watu baki.
Ya.
Mu.
Ya.
Na uhusiano wote na Mu mpaka
Mu bwana, Mu ni mshikaji wangu. Ya, Mu ni mshikaji wangu na ndio maana Suzia aliongea vile.
na mmesoma wote. Maana hadithi zake nyingi za uongo sijui za ukweli, lakini anazungumzia kuhusu shuleni form 2 sijui nini.
Ya, tumesoma wote. Mu nimesoma naye. Mu nimesoma naye.
Ni akili zake tuseme ni mtu fulani wa matani yale yale hata
Yule ni mtu wa kuchekesha toka shule. Yaani yule ni mtu wa mcheshi. Ya, kwa hiyo yani toka shule sisi tunacheka vile vile.
Na wewe sasa historia nyingi anakuelezea katika ubaya kwamba bwana sasa mwanangu Mashaka yaani kuna shule kama wizi wizi si nini.
Si unajua hapo maisha ya shule si unajua. Alafu mimi Mu alikuwa mwanangu sana. Ya, Mu alikuwa mwanangu sana. Alafu maisha ya shule si unajua bwana, maisha ya shule kila kitu kinatokea. Kuna muda unakuwa mtukutu, kuna muda unakuwa mstaarabu, kuna muda unakuta mwenzio labda da bwana huyu kagawa 2000 mimi nimegawa 200. Kwa hiyo maisha ya shule ni chochote kinatokea. Mtu yoyote anayesoma maisha ya shule anajua.
Na historia ya visheti ile mpaka ukasema imeisha hiyo.
Haya visheti.
Kwanza tukianzia kwenye masuala ya shuleni. Shule umesoma paka kiwango gani?
Mimi bwana nimesoma kwa mimi nimemaliza ngazi zote. Sikuenda chuo. Mimi nimesoma la kwanza mpaka la saba, nikasoma form 1 mpaka form 4. Ya, yani katika ngazi zote za ambazo zinastahili mtu ambaye anasoma mimi nimemaliza.
Na mwanao Mu mpaka hapo au Mu aliendelea?
Mu mpaka Mu sasa tulipomaliza form 4 kila mtu akachukua time yake. Sasa sijaelewa huko mbele.
Na mnawasiliana?
Tunawasiliana mimi.
Sawa. Sasa kwenye turudi sasa katika football.
Kabisa.
Umezungumzia kwamba Tanzania tuna mastreka wengi. Ikitokea kama wewe sasa umepewa viatu ukaambiwa ingia kunywa maji ya bendera itumikie Taifa Stars, unaweza ukaonesha kiwango cha aina gani katika timu ya taifa?
Ikitokea kwamba yani kwanza lazima kwanza kitu cha kwanza ndio tujue kwanza lazima tuipambanie nchi. Umeona wenzetu wote kuna mapro kibao wanacheza timu kubwa duniani. Lakini ikifika swala la timu ya taifa mtu anakuwa anajitolea. Anajitolea kwa 100%. Ya, kwa sababu ile ni nchi, kwa sababu mama anaangalia, baba anaangalia, dada anaangalia, kaka anaangalia, familia inaangalia, marafiki wanaangalia. Ya, kwa sababu ile yani hii unavyocheza unavyoitwa timu ya taifa kwanza ni kwanza mwenyewe kama uko ndani lazima kwanza moyo ukushtuke. Unaona da leo nimeitwa timu ya taifa ambapo kabla hujawahi kuitwa. Kwa hiyo ni swala unapoitwa timu ya taifa ni swala la taifa zima, na ndio maana timu ya taifa inapocheza unakuta watu wengi wanapoteza muda wao, wanaacha muda wao, wanawaangalia nyie vijana wao mnafanya nini. Ya, ndio maana unakuta watu wanajaa uwanjani. Sio kama watu wanajaa uwanjani labda hawana vitu cha kufanya, mtu anakaa uwanjani anajitolea. Watanzania unajua wanapenda sana mpira.
Ndio.
Baadhi nakwambia kwa sababu umeona watu wanapoteza muda wao. Ya, mtu anaacha familia nyumbani lakini anaenda uwanjani kuangalia timu ya taifa. Sawa, kwa sababu ikishafika swala la timu ya taifa ni swala la taifa zima. Kwa mtu anataka angalie kijana unafanya nini. Ya.
Umecheza na Selebwenzi.
Ya, nimecheza na Sele.
Unaweza ukasema naye muda wake umefikia sasa wa kutoboa, ama unasema kwamba mpira umemtendea haki?
Sele naweza nikasema ni muda wake na mpira umemtendea haki, kwa sababu Sele kashafika sehemu nyingi ambazo watu wengi hawajui. Sele kashaenda hadi South Africa ujue.
Fanya trial ama
Kufanya trial timu akapata, sema wakapishana tu baina ya timu aliotoka na kule anaoenda. Sele akarudi, akawa yupo tu mtaani. Lakini Mwenyezi Mungu akamshikia, ndio maana nakwambia kila mtu ana wakati wake. Sawa, Sele kaanza kucheza ligi kuu na Namungo ujue. Muda. Sawa. Lakini Namungo alimwacha Sele.
Kaangukia tena.
Akarudi mtaani.
Akarudi mtaani.
Sawa, mtaani hakuchoshi mwanangu. Sababu kuna tulipotokea. Kwa hiyo lazima tupaheshimu.
Ndio.
Mtaani hakuchoshi hata kidogo. Yaani hata uende wapi, yani mtaani lazima utarudi na lazima upaheshimu mtaani.
Ndio.
Na usipadharau mtaani. Yeah. Sele akarudi, akapata dili Mtibwa, Mtibwa akacheza, Mtibwa akamwona nini, kama wakavunjana naye mkataba, Sele akawa tena mtaani. Mungu akamshikia. Sele akapata timu akacheza, akaenda Ken Gold ndio vile akacheza. Ndio maana nakwambia kila mtu ana wakati wake. Mpira sio bahati, mpira wakati.
Kila wakati.
Ya, Sele sasa hivi wakati wake, Mwenyezi Mungu atazidi kumshikia Mashujaa.
Ametambulishwa hapa na Shujaa pale.
Na Mashujaa anaenda kuwa kama mchezaji mkubwa. Haendi kuwa tena underdog, anaenda kuwa kama professional. Ya, kwa sababu Mashujaa wameona Sele ana kitu. Ya, ndo kama vile yani kila mtu ana wakati wake. Kwa wakati wako ukifika kila mtu atafanya kitu chake. Kabisa.
Ulisha kwa sasa hivi kuna pengine labda ofa yote imetokea kurudi katika vilabu hivi vya ligi kuu ama hata
Oh. Ya, ofa zipo, mtu anakupigia nini, vilabu vinakupigia simu vinakutaka.
naona mpango gani sasa?
Mimi mpango wangu kwa sababu sasa hivi kwanza kuna watu nipo nao wananisimamia. Ya, Mwenyezi Mungu akijalia inshallah kuna sehemu naweza nikaenda, ndio maana nakwambia mpira wakati.
Kwa sasa hivi upo katika management na timu gani unachezea sasa hivi?
Ya, niko katika management. Sina team, niko free. Sema nipo katika management.
Lakini una mpango wa
Ya, management yangu imekaa, imeona naweza nastahili. Kuna sehemu wametumwa barua, imetumwa maombi, maombi yamepokelewa. Ya, sehemu naweza nikaenda kujaribu riski yangu, ni nje.
Pengine ni nje au?
Naweza nikaenda kujaribu riski yangu kwa wakati wangu, kwa sababu mpira ni wakati, ya. Kila mtu ana wakati wake.
Katika hivi vilabu viwili vikubwa, kuna klabu moja hapo kati ya Simba na Yanga unaikubali katika moyo wako?
Lazima. Alafu mimi sijifichi. Mimi sijifichi.
Mshabiki wa
Hamna mtu ambaye hapendi kitu. Mimi nashangaa watu wanajificha ficha. Mimi Simba, mimi timu yangu Simba.
Simba damu damu.
Ya, kwa sababu hata kama nisingekuwa mcheza, kwa mfano labda naikataa mimi sio Simba au mimi sio Yanga. Kama nisingekuwa mcheza mpira, mimi nacheza mpira. Yaani hata Ulaya unaona wachezaji wanacheza timu zao, lakini wana timu zao wanazipenda. Ya, yaani mtu anaona timu yake moyoni kabisa.
Kwa hiyo ikitokea kama limekuja dili la Yanga unaweza ukasaini, na ikatokea nafasi wafunge Simba unaweza ukawafunga.
Na saini mimi nacheza mpira ni mimi nacheza mpira nipate hela brother, nipate riski sawa. Ya, afu ile ndo kazi. Kuna mapenzi afu kuna kazi. Mimi nikiwa kazini sio Yanga tu, mimi hata timu ya mama yangu mimi naifunga. Ya, yaani hata sio Yanga, sio Simba. Mimi nikiwa kazini hata nikicheza timu ambayo ya mama yangu anamiliki mama yangu, anamiliki baba yangu, mimi nafunga kwa sababu kwanza mimi kufunga ndo shughuli zangu. Na sina kazi nyingine. Kwa mimi ninapofunga ndo jina langu lazidi kuwa kubwa. Kabisa.
Kuna issue ya inamkumba sasa hivi Mzize, Clement Mzize, zinakuja ofa zinarudi, zinakuja ofa zinakataliwa. Inamaanisha kwamba ni maslahi ya mchezaji au ya timu, na ikitokea sasa ndo kwako wewe inakukuta swala hilo hapo, inakuja ofa kama ya Wydad, inakuja ofa kama ni hawa Esperance de Tunis, hapo natazama ni maslahi ya mchezaji na maslahi ya klabu.
Kabisa. Kwanza najiongelea mimi, sawa? Mimi nacheza mpira narudi pale pale. Mimi nacheza mpira nipate riski, mama nyumbani akaishi vizuri, baba aishi vizuri, familia ikae vizuri. Yaani panapofikia sehemu ya riski, lazima niangalie kwenye riski. Yeah.
Kwa hiyo issue ya sababu kuna umesema kuna issue ya riski pamoja na issue ya career yako. Unaweza ukaenda sehemu ukawa unapata hela lakini ni ligi ambayo haionekani sana, labda haina ushawishi mkubwa. Kwa mfano ndo Esperance de Tunis na vilabu vya labda vya Qatar. Kwako wewe maana yake ungeenda Qatar.
Yeah, ningeenda Katari kwa sababu Katari sasa hivi kwamba kwanza wako juu kimpira. Na wako juu kimpira, hata pesa yao iko juu pia. Kwa sababu sisi wa Afrika, umeona sisi wa Afrika tukisemea tuangalie mambo ya kupenda timu na kwa sio vizuri, kwa sababu sisi hapa mpira wetu bado ndio unakuwa taratibu taratibu. Yeah. Hata Maulaya tunaona mtu anacheza timu kubwa ana perform vizuri, lakini anaenda kusaidia timu ambayo yani watu wengi ambao hawawezi kutegemea, kwa sababu ya nini? Anaenda kupata pesa. Yeah.
Ukiwa katika hizi timu African Lion, Mwadui na Lipuli, Kwanza Lipuli wacheza ni Lipuli ile ya Selemani Matola.
Ya Matola, ya.
Kwa Matola anamjua vilivyo kabisa.
Ya Matola najua vilivyo, alikuja kunisajili hapo hapo Gadeni hapo. Nikuta Gadeni nacheza.
Ni kocha aina gani?
Matola ni kocha fulani ambaye anapenda serious. Anapenda yani hapendi mambo ya kitoto. Ya, sababu
Matola na Otieno, yupi kocha bora kwako?
Matola na Otieno kocha bora kwangu. Kocha bora naweza nikasema Otieno kwa sababu Otieno mimi kanibadilisha vingi. Matola kanikuta mimi tayari nipo kwenye njia ya
Shahidi. Sawa. Na nilikuwa nazungumza kuhusu umecheza vilabu hivi kama Lipuli pamoja na African Lion na nyinginezo.
kabisa.
Vipi kuhusu katika, kwa sababu wewe namba 9, ni mchezaji gani ambaye alikuwa ni beki kitasa kwako? Yaani ukikutana nao na mfesi unasema hapo kweli kuna shughuli. Beki mgumu ambaye alikuwa kitasa kwako.
Mablaza wengi wengi tu. Labda kwa mfano kipindi tupo Lipuli kuna mechi iko na Yanga. Ah, unaona bwana, kuna Yondani kule. Yondani lazima muogope blaza, sio kama mkorofi anaomba, ni blaza mmoja ambaye yuko peace sana Yondani. Sema sasa, si unajua Yondani cheza yake. Ukisikia ndio kukutana na Yondani unaona sio mchezo, naenda kupata mechi.
Kipengele. Na sasa ikitokea situation kama hiyo, unaenda kucheza na mtu kama Yondani, huwa mnajiandaa vipi kisaikolojia na kitimamu wa mwili?
Unacheza, umeona mpira, alafu mpira ni kuna kitu kikishakitoa tu, kuna off. Ukishatoa off unacheza na yote. Yeah. Kwa sababu wale pale kwanza tunapomwongelea kama Yondani ni beki mkubwa nchi hii. Kakaba maseka kibao. Yeah. Tena kwenye ubora. Kwa hiyo ukisikia kwamba unaenda kucheza, ah bwana sio mchezo na haya. Lakini baadaye unakuja unazoea ile hali, unazoea, unazoea, unakuja una perform vizuri.
Ukiwa katika mazoezi, ni beki gani ambaye alikuwa anakusumbua katika timu yako African Lion?
Afrika Lion, Amadi Waziri kuku.
Mlipili vipi?
Mlipili. Ah, Mlipili blaza alikuwa anacheza, Amadi Waziri anakata. Anakugonga.
Mlipili acheza fulani kawaida.
Mlipili anacheza yani kiblane, anaona kabisa huyu mdogo wangu afu anakubali, lakini Amadi Waziri hana mechi, hana mazoezi. Amadi Waziri kuku yani ana mechi, hana mazoezi. Anapokuja ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima umhofie.
Ushakupata injury?
Sana, lazima upate injury.
Na injury hakuna, ushakupata injury ambayo ikasababisha mpaka ukate tamaa, sasa sema hapa hali yangu ndio inakufa?
Yeah, nilipata injury
Ukiwa na timu gani?
nikiwa na timu ya Prince Rangers kipindi hicho daraja la kwanza. Yeah, nilipata injury ambayo niliumia mguu da, nikakaa sana, hadi nikalia uwanjani. Kwa sababu nikajua ndo basi. Yaani nikajua ndo basi kwa sababu kuna magonjwa bwana, unajua ukipata katika umri wetu sisi, afu usipotibia vizuri ndo basi tena unaendelea na mpira. Lakini Mwenyezi Mungu akatia wepesi, nikatibiwa, nikapumzika kwa wakati, nikaanza mazoezi na mpaka sasa hivi nacheza.
Issue ya injury sasa, ukishatoka katika injury ambayo imekuumiza moyoni na mwili kiujumla, ukiwa unarudi uwanjani, swala la hofu pia, ukishika mpira unaruka nini inatokea?
Lipo kwa sababu kwanza umekaa nje muda mrefu. Afu cha pili umeuguza maradhi ambayo yamekutesa. Afu cha tatu unaona da, mimi narudi tena, yani sijekaa vile vile, kwa sababu unakuwa na hofu, lazima uwe na hofu kutoka kuumia. Kwa sababu unajua nitatonesha au nitaumia tena.
Katika kucheza kwako, goli lako bora pengine labda ulicheza na ulikuwa katika timu gani na ulifunga timu gani?
Bwana, katika kucheza kwangu goli langu bora mpaka leo, kipindi naanza kucheza ligi, mechi ya Afrika Lion na Kagera Sugar. Mechi tumecheza Uhuru, uwanja wa Uhuru. Yani ndo goli langu la kwanza, lakini yani ndo kwanza ndo nafunga goli yani ndo katika yani goli fulani ambao mpira watu wamecheza, wamepossess, tumepossess, kwa sababu sisi hapa hivi kocha wetu alikuwa tunacheza sana, tunapossess.
Ilikuwa la aina gani?
Tunapossess sana, tunapossess yani. Ya mwenyewe mpira wake alikuwa anaita tiki taka, tiki taka. Tumepossess, tumepossess, tumepossess. Mungu yani ndio maana nakwambia ni Mungu akanishikia nikakuta mpira nikafunga. Yani ndio goli langu bora muda wote mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi. Katika namba yako namba 9 unategemea sana upishi kutoka kwa viungo na timu kuanzia nyuma kwenda kurudi nyuma. Ni mchezaji gani ambaye alikuwa anakuwekea pasi unasema yes bana, huyu ndio katika timu yangu yote, yani au nikipangiwa huyu tuseme kama namba 10 au namba 8 anakuwa mpishi mzuri kwangu na nina score kweli?
Ndio maana nakwambia mimi mchezaji wangu bora kwenye timu, ndio maana nikampa kiatu Chibwabwa. Chibwabwa ni midfield fulani ambao da, yani sijui nikwambiaje.
Mtibwabwa.
Yani alikuwa akikupasia pasi yani mwenyewe mpaka unaona aibu, yani ukikosa nice. Kwa sababu anakupasia, anacheza modern football yani. Yuko soft nini. Kabisa.
Katika hivi vilabu vikubwa Simba na Yanga sana sana. Kwa nini wachezaji wanaotoka chini labda katika hizi timu za kawaida kuja katika timu kubwa ni swala la kubweteka ama nini? Wanashindwa kuperform na kupenetrate katika kupata namba katika klabu hizo kubwa. Shida ni nini?
Hamna, ndio maana nakwambia vile vile, yani kwamba vile kwamba kila mtu, mimi siwezi kumwongelea kwa sababu kila mtu ana mpira wake. Sawa. Unaweza kukuta mtu timu yake alikuwa anaperform lakini timu kubwa akashindwa kuperform, labda yani labda yeye mwenyewe style yake aliyojiwekea, lakini wapo watu wengi waliotoka timu ndogo na wakaja timu kubwa wakaperform. Hata mapro wenyewe wanatoka timu ndogo huko walipotoka, lakini wakifika huko wanaperform kwa sababu ya mtu mwenyewe unavyojiwekea. Hamna mtu ambaye anapenda kutoka ambapo kwenye timu ndogo aperform afu akaja timu kubwa ambayo timu ambayo riski inatanuka na kuwa kubwa, afu mtu aje kuharibu. Sio kweli. Mwenyewe tu mchezaji unavyojiweka.
Bana sawa, na hii ni Dtz Media tukiwa tuna songesha gurudumu katika interview na Shaka Pogba. Bana hapa tutapata madini ya kimichezo. Mimi nakusihi endelea kutufuatilia bila kusahau kugonga alama ya subscribe hapo, utakuwa umefanya poa. Mbosso Khan Mshedede. Uligoma ofa yake ama kwenda kucheza katika timu yake kwa kigezo cha pesa.
Yeah.
Hicho ilikuwaje hiyo? Mbosso Khan star muziki kipindi hicho yuko WCB.
Mbosso bwana, Mbosso kwanza napenda kumuongelea Mbosso kwanza ni msanii fulani ambaye kwanza mwana, ujue Mbosso star, tunapomwongelea Mbosso ujue ni star mkubwa ujue duniani sasa hivi kwa sababu hata Maulaya watu wanamjua.
Ndio.
Yeah, wanamsikiliza.
Anamsikiliza.
Mbosso mwana, lakini Mbosso sasa kuna mtu alinipigia simu. Yeah. Ujue mpambe ana nguvu kuliko bosi. Yeah, kuna mtu alinipigia simu. Aya, alitumwa na Mbosso. Sasa yeye aliponipigia simu, aliponielekeza, bwana fresh vipi? Nikamwambia Mbosso si, nikamwambia Mbosso mwambie anipigie mwenyewe.
Direct.
Yeah, mwambie anipigie mwenyewe. Bwana kweli Mbosso akanipigia, nikachukua mimi usafiri mpaka kwake. Kufika kwake anafika ananiambia Pogba, jezi yako nimeambiwa unapenda namba 10 hapa. Mechi si nikamwambia Mbosso sio kweli bwana, mimi sio mchezaji wa hivyo bwana. Ni bwana nipe hapa bwana, tukubaliane kila kitu.
Hapa hapa ke.
Hata wewe unakwenda kuimba huko kuna mikataba kwanza unagewa ndo unaenda. Musa Pogba bwana, nikamwambia niambiwa Pogba, niliambiwa na watu Pogba utamweza Pogba kwanza anataka hela yake sio. Nikamwambia Mbosso mtu wa Mungu bwana, wewe unaweza bwana. Wewe tia hapo tia samaki dola zetu hizo hizo.
Na ulikuwa unataka shilingi ngapi kwani?
Sasa wewe Mbosso azami nitamwambia shilingi ngapi? Mimi nikamwambia Mbosso tia hela hii. Ile ile nilomwambia kweli katia. Afu akaniambia bwana, na ukifunga goli kuna bonus. Unaona mpira huo. Kwa Mbosso bwana ni msanii mmoja ambaye kwanza mimi mwenyewe kwanza nampenda, namshabikia Mbosso, afu Mbosso ana respect. Ana respect sana yule brother. Yeah.
Umezungumzia jezi namba 10. Kuna siri gani kati ya namba 10 na wewe mwenyewe?
Kwanza mimi napenda jezi namba 10 cha kwanza. Cha kwanza mimi napenda jezi namba 10 kwa sababu role model wangu wote wanavaa namba 10 ambao mimi nilikuwa nashabikia toka nilikuwa mdogo na wengine mpaka leo wanacheza, wote wanavaa namba 10.
Unavaa namba
Yeah.
Messi au?
Messi namba 10, Maradona namba 10, Ronaldinho namba 10, Riquelme namba 10.
Namba 10. Kwa hiyo ikitokea umepewa jezi na unaziona jezi bwana, jezi hizo hapo umeitwa katika timu kama hivyo na Mbosso. Ikitokea jezi namba 10 imevaa mwingine, kuna jezi nyingine mbadala unavaa namba nyingine.
Kwanza umeona nini nikwambie, umeona kwenye mamechi jiji hili zima, Dar es Salaam zima hadi mikoani, wana wanajua kwamba ni Pogba na jezi yake namba 10.
Wanaelewa.
Yeah, kokote mimi ninapoenda ni jezi namba 10. Alafu sometimes unakuwa na unajua unaona poa jezi labda ipo unavaa jezi nyingine, lakini always mimi namba 10 na.
Namba 10 ndio hapa bado tunaendelea kuyatafuna kidogo kidogo madini ya kimichezo. Amezungumza juu ya jezi nambari 10, amemzungumzia juu ya Mbosso Mshedede, Mbosso Khan, na hapa tunakuja kuzungumza na masuala mengine. Bana, katika cheza cheza yako, kuzunguka zunguka kwako kote, ushawahi kuamini kwamba mchezaji anaharibiwa na starehe?
Starehe inaharibu, sio mchezaji, starehe inaharibu kila kitu, hata maisha ya kawaida, kwa sababu starehe inatakiwa ina kikomo.
Kila kitu.
Yeah. Yaani starehe kila, sio mchezaji, starehe hata mwimba muziki, ana act movie, starehe mwalimu, mwanafunzi akiona nini starehe, bondia, starehe inamharibu kila mtu.
Unafanya starehe zozote tu.
Starehe ya vipi ya? Mimi na starehe, hamna yani mimi starehe nafanya.
Si umesema kwa kiwango unafanya, lakini
Hamna mtu asofanya starehe.
ukiachana na mpira ni kitu gani ambacho unakipenda kwa?
Mimi
Na hata kama usingekuwa mchezaji mpira ungekifanya hicho kitu?
napenda sana muziki. Yaani mimi naweza
Kuimba, kucheza, kufanya.
yaani kusikiliza.
Kwamba ukisikiliza una enjoy kweli.
Nikisikiliza na enjoy sana.
Na msanii wako pendwa ndo
Mimi na wasanii wengi, wengi nawapenda kwa sababu sasa hivi kwanza yenyewe hapa nchi yetu Tanzania kuna wasanii wakali.
wengi.
Ya wakali. Kwa hiyo mimi napenda muziki mzuri.
Mimi napenda mziki mzuri, kwa hiyo yani mziki kwa mzuri, hata msanii kama Underdog mimi nampenda kwa sababu ya mziki mzuri.
Milioni 1 kutoka kwa GSM.
Yeah.
Una ukaribu aina gani na nini alikiona kwako mpaka kukupatia kiasi ya milioni 1?
Ndio maana nakwambia mpira huo kaka.
Huo mpira huo.
Kwa sababu mimi nisingemjua yule pale au nisingewajua watu wengine. Kwa sababu kombe la Ramadhani Cup ile timu ya GSM ilikuwepo. Blaza Saleh na Chicharito wakaona mimi nastahili kucheza timu yao. Na kweli nikaenda timu yao. Timu yao ilikuwa imecheza zaidi ya miaka 3, Ramadhani Cup 3. Hawajawahi kuvuka, hawakuwahi kuvuka makundi. Ya, washapeleka paka Yanga under 20 wakacheza lakini hawakubahatika. Lakini tukaenda sisi, nikaenda mimi, nikaenda Maazi, Obina, wakina Ima nani kocha wetu. Ya, tukavuka sisi tukafika mpaka nusu. Tukapambana. Sasa bosi akafurahi kile kitu, akaambiwa nani hapa? Akaambiwa bwana hapa Pogba. Ya, kwa sababu mimi ndo nilikuwa striker namba 1. Ya.
Ushawahi kusaini mkataba na timu na vilabu viwili? Ule mkataba ule unasaini huku unasaini huku.
Nishawahi.
Ilikuwa timu gani na hizo timu mbili ulizosaini ni zipi na zipi?
Timu sizitaji lakini nishawahi.
Ilikuwaje za
Nishawahi ikaweka eka. Kwa sababu umeona, ndio maana nakwambia yale yale. Umeona kama sisi hapa vijana sisi tunataka tupate hela kwa sababu tusaidie, si maisha yetu magumu. Umeona mtaani ujue pagumu ujue. Yeah. Sasa mimi nimeenda kwenye timu. Timu hii nakwambia hivi, afu timu hii huku imenyooka. Afu huku usha sign. Huku hujapata hela, kule unaenda kupata hela. Afu hela mpira uendi jela. Hela mpira mtajuana wenyewe kwa wenyewe. Yeah, hela mpira uendi jela kaka.
Kwa hiyo ikawaje sasa?
Mimi nikachukua hela huku, nikachukua hela huku.
Hawakukushtaki popote?
Hao walienda wakashindana wenyewe, lakini nikapewa tu adhabu ndogo, nikaonywa kwa sababu niliongea, nikaongea ukweli, wakaona kweli kesi yangu ika nini.
Katika kucheza kwako ushawahi kujihesabia idadi ya mabao ambayo umeyafunga mpaka sasa hivi?
Mpaka kipindi hichi sijawahi, siwezi.
Kwa hiyo tukisema tutafute details hatutazipata kwako.
Hatutazipata, lakini magoli. Magoli nimefunga mimi kwa sababu mimi si mfungaji, lazima nifunge. Yeah.
Lakini kuna kuhesabu yale wanasema
Kwenye kuhesabu ndugu yangu da ngumu kwa sababu kuna vitu vingine sometimes unafunga, siku nyingine unacheza ufungi, unabahatika unaweza ukacheza hata katika mechi 6 mfululizo unaweza ukafunga mechi 2.
ngumu.
Yeah, ndio maana nakwambia mpira.
Ushawahi ni tuseme ni idadi gani ya mabao ambayo ushawahi kufunga kwa msimu mmoja ukiwa na
Kwa msimu mmoja wakati nacheza mpira za kikubwa kubwa, niko Friends nishafunga goli ligi daraja la pili kwenda la kwanza, timu ndo tunaipandisha, nishafunga goli 16, mimi nikawa mfungaji bora.
Una tuzo ngapi za mfungaji bora?
Na tuzo 2 za mfungaji bora.
Mfungaji bora.
Huku mtaani ndio usiseme.
Kama zote.
Huku mtaani na tuzo kama zote.
Na kuna ugumu gani kuchezea ndondo na mpira huu ambao tuseme tunaona katika kama ligi kuu ama ligi daraja la pili la kwanza?
Kwanza nakwambia kaka, umeona mtaani, ndio maana nakwambia mtaani lazima tupaheshimu. Umeona mpira ndondo? Mpira ndondo mgumu. Mpira ndondo mgumu. Mchezaji wa ndondo unaweza ukamchukua akaenda kucheza kokote. Kwa sababu mpira wa ndondo kwanza hauna formula. Ya, ndondo yani unapotuliza na mtu ndio yupo hapo hapo. Unapokimbia huku na mtu yupo hapo hapo. Ya, yani kwamba afu mpira wa ndondo tunacheza mpira yani unakuta mtu uwanja mbaya lakini pasi zinaingia, watu wanaonyesha ufundi wao. Ya, na ndio maana nakwambia yani ikifika wakati kwamba kila mtu agawe akili yake sahihi, huku mchangano anatoka watu wengi sana kama wote ambao wanaweza kwenda kucheza na wakaperform vizuri yani.
Kama wote.
Kwa sababu mpira mtaani mgumu brother.
Ushawahi kugombana labda naweza mwamuzi ama mchezaji katika masuala ya kimpira?
Uwanjani.
Pigana kabisa ngumi nini?
Uwanjani kupigana kila siku lazima ugombane na refa nani. Ya lazima. Mimi sema mkunjani sana mnapishana maneno.
Mkakunjana kabisa.
Uwanjani refa lazima ugombane naye kwa sababu sometimes unakuta decision yake haipo right, wewe unaona kwa nini? Wewe unavumilia mara kwanza, unavumilia mara pili. Lazima ugombane uwanjani. Sio na refa, hata opponent lazima ugombane naye.
Katika kucheza kwako kote mpaka sasa hivi, pengine labda ni kipi kikosi bora, hiyo first 11 yako bora kwa hii kutokea tangu ucheze mpaka sasa?
Kikosi changu bora. Bwana.
Kuanzia golini mpaka na eneo namba 9.
Bwana mimi na watu wengi ujue mara. Yaani kila kukicha ujue naona mtu unampenda. Yeah.
Unaweka hivyo hivyo na vulia mpaka anafika.
Ndio maana nakwambia yani kama hata nikipanga hivyo mwenyewe naweza nisijiweke. Ndio maana nakwambia kwa sababu kuna watu yani ndio maana kauli ile nakwambia yani kuna mtu unacheza lakini unamuona ule timu bwana huyu yuko timu pinzani lakini mkali kuliko mimi.
Kwa nini? Najua.
Ndio maana nakwambia yani mimi mnafumisha mchoyo wa fadhila kwenye mpira.
Kwa sababu mwenyewe kuna watu wananishabikia wananipenda. Kwa hiyo na mimi mwenyewe kuna watu nawapenda kwenye mpira. Kwa hiyo mwenzako anapofanya vizuri yani usimchukie. Ya, kwa sababu mpira ujue. Yaani mpira hauna mwenyewe. Kwa sababu unaweza kwa yule unamchukia baadaye akaja yeye akaja kuwa bora kuliko yeye au akusaidia.
Mpaka
Alafu na ndio maana mimi mwenzako watu wengi wanakuwa wananipenda kwa sababu mimi simlingii mtu. Hata shabiki sio nini mimi simlingii. Kwa sababu mimi sijui kesho yangu. Ya. Kwa sababu mimi nacheza mpira lakini Mwenyezi Mungu anaweza akanipa riziki nyingine nje ya mpira, nikaja kukuta yule yule ambaye nilomdharau kwenye mpira, kwenye riziki ile ndo riziki yake kashika jembe na kashika na mpira. Na yeye akaja akaniletea. Kwa hiyo mimi simdharau mtu kwenye mpira.
Kwa sasa hivi sasa unaweza ukapanga kikosi kwa wachezaji wa sasa hivi unawajua.
Wa ndani.
Wa ndani.
Naweza nikapanga kikosi.
Golini?
Wachezaji wa ndani.
Wa ndani.
Wale wanaocheza ligi ya ndani au na mapro?
Hawa tuseme hata unataka wekeje wewe?
Kipa.
Wote basi sawa, weka wa ndani.
Sasa mimi nawataja wachezaji wangu wa ndani. Sawa, wachezaji wangu wa ndani. Kipa. Kwenye ligi 10 kipa wangu bwana, nataja makipa wanne mpaka watano. Kipa namba 1 tusifiche. Sawa. Tusifiche. Kipa namba 1 Manula.
Manula.
Kipa namba 2 Msheli. Kipa namba 3 yule wa Taifa Stars Yakubu.
Yakubu.
Yeah. Kipa namba 4 Chalamanda. Kipa namba 5 Foba. Yeah.
Waza.
Na kuja mbavu hapo namba 3 hapo. Shabalala. Pascal Msindo. Kuna fullback anacheza JKT Tanzania.
JKT Tanzania.
Yeah, namba 3. Na kuna fullback wa Namungo
Ambaye sasa hivi ameenda Simba.
Enda Simba.
Mligo.
Ya, Mligo. Nikija namba 2 Shomari Kapombe. Lusajo. Lanso. Na kuna fullback anacheza namba 2 yuko Singida.
Namba 2 Singida. Naye anakaa. 4 na 5.
4 na 5. Jobu Baka. 4 na 5 Jobu Baka. Ambokise cheza Kenegodi, alikuwa anacheza Kenegodi. Stopa Salumu KMC. Mfuko
Abdalla Mfuko.
Abdalla Mfuko. Au na mabeki wangu. Namba 6. Namba ngapi hiyo?
Namba 6 hiyo.
Namba 6. Lazima nimpange Nungu Nungu always kwa sababu ndio kiungo bora ambaye mimi nimemuona.
Jonas Gerard Mkude.
Yeah. Nani yuko Saidi Hamisi bin Jumaa Ndemla.
Ndemla.
Yahaya bin Zaidi. Sawa.
Azam.
Nani yuko Mudasiri Yahaya. Namba 8. Musa Chibwabwa kiungo wangu bora muda wote. Abubakari Salum Shuaboy. Sawa. Mwinyi Kazimoto. Hassan Dilunga. Nakutajia viungo kweli hawa.
Wote wanacheza.
Wote wanacheza. Faisali Salum. Nimemaliza.
Ya 7 11.
7. Nado 7 hana mpinzani. Sopu. Selemani Bwenzi. Doku. Sasa hivi tunamuita Doku. Selemani Bwenzi Doku.
Amepata nickname mpya.
Sawa kaka.
Bwenzi
Idi Kipagwile.
Toto Idi.
Mtoto Idi hao. Wawinga kweli hao. Winga moja sasa namba 11, namba 8, namba 8, namba 9 nakutajia.
Namba 9.
Typical kabisa. Mzize. Paul Peter. Sawa. Kevi Sabato Kongwe. Sawa. Anuari Jabiri.
Anabakia namba 10.
Namba 10 Ibrahimu Ajibu Mkunga.
Mgomba.
Basi.
Jelson Tegete. Haruna Moshi Adani, Bobani. Au namba 10.
Wakati huo kocha atakuwa nani?
Kocha. Hapo kocha hapo Zahera.
Mwinyi Zahera.
Kocha Mwinyi Zahera.
Umemtaja Mwinyi Zahera, ashawahi kukufundisha ama?
Hajawahi kunifundisha, sema ni kocha fulani ambaye anaamini. Anaamini, yani anamwamini mtu, ndio maana nikakwambia mambo yale yale.
Ndio alomuibua Clement Mzize.
Yaani kocha ambaye anaamini. Yaani kocha ambaye anaamini kwamba huyu ana kitu.
Ulishawahi kukosa goli kiasi cha kwamba uelewi ilikuwaje? Ni nafasi ilikuwa kuscore kabisa afu unakosa.
Alafu kuna umeona Watanzania? Watanzania ndio kusahau sana. Striker asemwi kwanza ujue. Yani kwa wewe sema watu wote lakini usimseme striker. Sababu striker unamsema leo kamka vibaya, kesho ndo anakufanyia wewe utashangilia. Yeah. Kwa hiyo striker asemi. Yaani weka akilini kwako. Kisha kukosa imo, kukosa ndo kujifunza. Sababu ukikosa leo, kesho ukikosa tena unajua watu wanajua utakuwa mwenyewe unaona hii makusudi. Ya, kukosa imo, nishakosa. Yaani kukosa unakosa kila siku. Sio mazoezini, sio kwenye mechi. Ndio maana striker unatakiwa upate attempt na unatakiwa na off, yani ndio maana kuna shot on target na off target. Yeah, yani striker uko unajua hilo, yani unacheza kokote. Kukosa lazima ukose striker. Sio kila siku utakuwa perfect. Yeah, sio kila mechi utafunga, hamna mpira huo. Yeah, kwa sababu tunaona hata watu ambao sisi tunawaangalia, tunawatamani kuwa kama wao, nao wanakosa pia. Yeah.
Siri ya mpira ni mazoezi ama kipaji?
Siri ya mpira sio kipaji, siri ya mpira mazoezi. Unaweza ukawa na kipaji afu na mazoezi hauna unakuwa sio, kwa sababu mpira sasa ushakuwa ushindani brother. Yeah, mpira lazima ushindane. Yeah, mazoezi. Yani mpira ni mazoezi, hard work. Yeah.
Na wewe kwako wewe unaweza kusema una kipaji ama unatumia mazoezi?
Mimi naweza nikajiongelea mimi hivi, lakini mwingine mimi ninavyojiona mimi nina kipaji. Yeah, mimi nina kipaji na mazoezi pia. Yeah, vyote nimeshabiana navyo kabisa.
Katika magolikipa ambao umecheza nao ama ushawahi kukumbana nao kwa fesi, ni golikipa gani ambaye alikuwa tight kweli, yani kusema kila ukipiga ni kama unasema mna battle hivi?
Ilikuwa mechi moja kipindi Manula yuko Azam. Yeah. Azam na Afrika Lyon. Ilikuwa mechi kubwa sababu kwanza ile mechi ndio mechi ambayo yani naona kwamba ni mimi nilipitaga Azam kipindi nipo machuani na kuwa. Yeah, sema sikukaa sana nikarudi Afrika Lyon. Yeah, kwamba ni mechi ambayo fulani ambayo kila nikijaribu baza anadaka na anada, yani yeah, ni mechi ambayo nilikuwa na shauku na nina shauku mpaka leo yani kuja kumfunga Manula kwa sababu ndio sijawahi kumfunga Manula.
Haujawahi kumfunga.
Nina shauku mpaka leo kuja kumfunga Manula kwa sababu ndio kipa bora. Yeah.
Kuhusu mchezo wa Tanzania dhidi ya Morocco katika michuano ya CHAN ambao umefanyika tarehe 22.
Yeah.
Tumezungumzia mambo mengi, lakini sasa hivi ningependa tuzungumzie juu ya mchezo kati ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambapo walicheza dhidi ya timu ya taifa ya Morocco katika michuano ya CHAN. Mechi ilimalizika kwa bao 1-0. Bao lilifungwa na Osam Lamlioui, striker ambaye anacheza katika timu ya RS Berkane. Shaka Pogba, timu ya taifa ya Tanzania katika mchezo huo nadhani uliutazama vizuri.
Yeah, nimeangalia kwa ufasaha kabisa.
Unaweza kusema kwamba tulizidiwa uwezo wa kimbinu ama ni sisi wenyewe tu tulaumiwe?
Kwanza sisi wale hajatuzidi kwa sababu sisi wenyewe tumetengeneza attempt. Sisi tumepata attempt, ilikuwa bahati mbaya tukuweza kutumia attempt. Ya, lakini sisi tumepata attempt, sisi tumepossess, sisi tumefanya kila kitu. Ya, sema mpira bwana, si unajua mpira haikuwa riski yetu, Mwenyezi Mungu aliweka kabisa. Kwa sababu unaweza ukapata attempt hata kama kipa hayupo na ukakosa pia. Ya, lakini kwamba kusema ametuzidi, labda alichotuzidi kutufunga tu, lakini sisi tumecheza vizuri. Kwanza napenda kupongeza kwanza mpira wetu wenyewe umesogea kidogo, kwa sababu timu kama Morocco kuja kubishana nayo, wale wameinvest kwenye mpira, wameinvest kwa level zote. Ya, wameinvest kwenye mpira, wapo juu. Yaani hatuwawezi hata kidogo, lakini jana umeona tumecheza nao vizuri. Ya, tumeperform vizuri, kila mtu kacheza kwa kiasi chake. Ya, na sisi tumetengeneza nafasi pia. Sisi wenyewe nafasi tumepata, tumetengeneza, na wao wamepata nafasi, wametengeneza, wametumia, wametufunga. Ya, ule ndio ukubwa, wao wameonyesha ukubwa wa mpira. Ya.
Kuhusu lile goli ambalo amefunga Osam Lamlioui, unaweza ukamlaumu nani zaidi?
Yeah.
Beki, golikipa?
Siwezi kumlaumu mtu kwa sababu ule mpira yule kapitia mbele. Ya, yule striker kwa sababu ana goli 4. Ya, Ujue kwenye mashindano goli 4 ni nyingi.
Nyingi.
Ya, kuna striker anatoka kwenye mashindano anaweza asipate kitu. Lakini yule ni striker mkubwa, afu tunavyoongelea yule ni striker mkubwa, anacheza timu kubwa Afrika. Ya, kashakutana na walimu wakubwa. Yule kaonesha ukubwa, ndio maana kuna kauli nikamwambia kaonesha ukubwa. Kwa sababu alipata attempt moja, kipa wetu akaenda akasave. Ile ya pili kafunga. Kaupitia mpira mbele na mipira ile striker akipitia mtu wote akitapu ini tu lazima afunge kwa sababu unakuwa uzania. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba wachezaji wetu wote kuanzia golikipa na mabeki wake si wa kulaumiwa.
Hamna kulaumiwa kwa sababu wanajeshi wamepambana, wamepambana. Wangelaumiwa labda wangetufunga 5 wale, kweli tungelaumiana au 3, lakini wametufunga moja kwa sababu wao na sisi wenyewe tumetengeneza attempt. Yaani kwa kiasi chetu tumepambana na mpira wetu umesogea, umeenda mbali. Ya, kwa sababu timu kama Morocco sio timu ndogo. Ya, namba 14 wale Afrika kwa ubora. Ya, kwa hiyo sio timu ndogo.
Namba 14 kwa dunia.
Kwa dunia, ya, kwa dunia namba 14 sio timu ndogo. Ya, timu kubwa.
Timu kubwa. Na kuhusu swala la umezungumzia kuhusu kupata attempts. Tulipata attempts baadhi ambazo ikiwemo na Mzize uso kwa uso na golikipa akakosa. Hivi unaweza ukasema kwamba ni kushindwa kufanya maamuzi ya uharaka ama pengine ni makosa tu yanatokea katika kuweza kutumia nafasi?
Kwenye nafasi umeona, ndio maana nakwambia striker same, kwa sababu kwenye nafasi unaweza ka striker, umeona mimi naweza nika nimeshali face goli, lakini kumbe labda kuna kitu sijaangalia vizuri, napopiga labda kipa ndo yupo. Ya. Kwa nafasi tumetengeneza, kukosa imo kwa striker. Ya, mimi sijawahi yani siwezi kubeza striker kwa sababu striker wewe anayekosa na wewe ndo anayefunga. Sawa. Eh. Kwa hiyo yani ni bahati mbaya, ni mistake. Ya, kwa sababu tukimwongelea Mzize, Mzize kafunga mechi kibao, mechi ya nyuma kafunga goli 2, anacheza vizuri. Ya, kwa hiyo kukosa ile jana ni bahati mbaya. Ndio maana nakwambia striker asemi, lakini Watanzania sisi sio wavumilivu. Tanzania unajua sio mvumilivu, kila siku anataka uwe perfect. Ya. Lakini jana Mzize kakosa, kila mtu anabeza. Sasa huo sio mpira.
Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumsifia na kumpa moyo nini?
Ya, kumsifia kwa kiasi chake, kumpa moyo kwa kiasi chake, kwa sababu huwezi kumponda mtu, kwa sababu mtu hapendi. Yani ndio maana yeye anakuambia hamna mtu ambaye anapenda akosee mpirani, kwa sababu yule kaibeba nchi, sio timu ya kawaida, ile ni nchi. Ya, alafu na ile goli kwamba tulikuwa tunafika sehemu ambapo hatukuwahi kufika. Ya, kwa hiyo ni bahati mbaya. Mpirani zile zipo. Striker si lazima tukose, tunakosa sana. Pale mbona Mzize hajakosa? Mtu anakosa kwenye goli kabisa, hamna kitu.
Ishai kutokea au tuseme ni vitu gani vya kuzingatia ukiwa kama umepata nafasi ile ya Mzize kuvifanya kama striker?
Kwanza striker unatakiwa uwe muda wote uwe mchangamfu. Ya.
Responsiveness ile.
Ya, uwe mchangamfu, afu striker unatakiwa uwe sharpshooter. Ya. Striker unatakiwa uwe goal getter. Ya, striker kabla ya kureceive unatakiwa ujue kabisa ni mpira, hata kama na receive mimi naweka pale. Afu maamuzi yako ya kwanza ndio unatakiwa yawe sahihi. Ya, yani mfungaji maamuzi yako ya kwanza hata kama unakosa yale yale uliokosa ndio sahihi. Ya. Yaani pale ndani unatakiwa uwe mchangamfu. Na ndio maana tunaona mastrika wengine, tunaona mastrika kibao, yani wachangamfu. Umeona kama Haaland mchangamfu anafunga kwenye mechi anatoka afunga goli 3, goli 2, goli nini?
Ndio.
Na ile yote inatokana na mtu hatua unazofikia. Umeona kama wale kina Haaland na nini wanafunga, kina Ronaldo nani Messi wanafunga magoli nini? Kwa sababu wale kuna watu wapo nao. Sisi mpira wetu bado mdogo. Sisi kuna watu bado tupo nao. Sisi tunatakiwa tuwe na mwalimu labda ma striking, yani unakuwa unapiga mpira tu. Yaani unakuwa na muda wako kabisa bwana, njoo unaekea drill, unafunga, una nini. Kwa hiyo yani mpira wetu unakuwa taratibu, kila kitu kitakuwa sawa.
Kuhusu swala la umezungumzia striker. Hivi ni kwamba mastriker wengi hawajabarikiwa ama ni hivyo tu ipo nature? Mastriker wengi wanakuwa hawana skills za kuweza kusema chenga nini?
Ah, ipo nature. Mastrika sikizi wapo. Ndio maana nakwambia kila mtu na hofu na mpira wake. Kuna striker ambaye anajua kupiga chenga, anajua la kufunga. Kuna striker ambaye hajui kufunga lakini anaweza chenga. Ya, kuna striker ambaye anaweza akakutana na attempt 5 zote akafunga. Alafu kuna striker anaweza akakutana na attempt 5 akafunga moja. Ya.
Na wewe ni striker aina gani? Standing striker ama ni striker ambao unatokea wide nini?
Ah, mimi ni standing striker, sometimes natokea wide. Yeah.
Na unaenjoy sana kutokea wide au ukiwa striker bado?
Nikiwa striker central pale. Yeah.
Katika mchezo wa Tanzania na Morocco, unadhani ni kitu kipi ambacho tukiongeza kidogo tungeweza kufuzu?
Sisi tungeongeza uchangamfu.
Changamfu.
Yeah, tungeongeza uchangamfu kidogo kwa sababu wale Morocco walikuwa washakubali. Yeah, tungeongeza uchangamfu na ndio maana nakwambia siku haikuwa riski kazini. Yeah.
Hivi ile nguvu inayotokea, naelewa kwamba uwanjani kuna masuala ya kuchoka, si ndio?
Unaweza kuwa umechoka, lakini ukiangalia majukwaani mashabiki wengi, ile nguvu inakuwa inatokea wapi mpaka unaanza upya, unaanza kutafuta?
Ya mashabiki ya ile nguvu sasa, ndio maana nimekwambia, kwa sababu likishatokea swala la taifa, unajua mama anaangalia, baba anaangalia, dada anaangalia, mtoto anaangalia, ya familia inaangalia, marafiki wanaangalia. Kwa ndio maana mtu unakuwa unajitoa. Alafu ukiwa unacheza ukiona ah bwana, yani sisi kwa nini tukubali wakati mashabiki bado wanajua sisi tutawapa kitu. Kile ndio kinachokuongezea spirit kabisa.
Kwa hiyo yani kama nazungumzia hivyo kama mchezo wa Tanzania na Morocco, baada ya kufungwa bao tu Tanzania na yenyewe ikasema sio kweli, ngoja sasa tujaribu kutafuta nafasi.
Sawa.
Japokuwa kuna wachezaji unaona alikuwa amechoka, lakini bado akajaribu kujituma ili kutafuta.
Ndio maana nakwambia haikuwa riski, lakini kama ingekuwa riski jana, kwa sababu hawajatuzidi kitu, wametuzidi goli. Sisi tumefanya kila kitu jana, kila kitu. Wings zinakimbia, midfield wanapiga pasi, striker wanapambana, mabeki wamekaba, kipa kadaka. Yeah, ndio maana nakwambia riski tu haikuwa yetu jana. Lakini tumecheza vizuri.
Jean Charles Ahoua, Pacome Zouzoua, kwako wewe kwa msimu ulioisha, ni nani ambaye anafaa kuwa MVP?
Yeah. Ipo wazi.
Nani?
Ipo wazi.
Nani sasa ambaye ni Ahoua ndo anafaa kuwa MVP?
Mfungaji bora. Lakini hata Pacome pia. Ya, kwa sababu Pacome kaonesha, kaisaidia timu imechukua ubingwa. Ya, kwa kiasi hapo sasa, hapo ni Pacome kwa sababu Pacome kaisaidia timu imechukua ubingwa.
Kwa kweli ni Pacome.
Kwangu mimi Pacome.
Ah, sawa bana, Pacome ndio mchezaji bora kwake, most valuable player. Na tukirejea katika timu ya taifa ya Tanzania, watu wengi wamejaji juu ya ukosefu wa namba 6, mbadala wa namba 6. Pengine tungezungumzia moja kati ya mashindano bora sana na tungefanya vizuri zaidi kama tungekuwa na namba 6 mwingine. Kagoma jana alipata kadi ya njano. Na kabla hapo katika mchezo miwili nyuma alipata kadi nyekundu baada ya kupata njano mbili. Tukakosa namba 6 mpaka mwalimu akamchezesha Abdulrazak Hamza, bado akaonekana kama mzito katika eneo lile, akaingia mtu kama Sheani Pipino pia katika ile mchezo uliopita alipata injury. Unadhani ni kwamba maamuzi aliyofanya kocha Hemed Morocco alikuwa ni sahihi kuita namba 6 mmoja pia ambaye anaweza kucheza katika eneo hilo?
So ndio maana nakwambia ifike muda kwamba kila mtu kama anastahili kucheza kwenye timu ya taifa aitwe timu ya taifa acheze, kwa sababu ile timu haina mwenyewe.
Taifa.
Ile timu ya wote. Sawa. Nchi hii namba 6 hapo kibao. Kibao kila mtu anacheza kwenye, yani wapo kibao ambao wana perform vizuri kwenye timu zao. Kwa hiyo yani ifike muda ambapo kila mtu kama anastahili mtu aitwe acheze. Yaani jealous tuweke down, yani tusileteane jealous, chuki, usimletee mtu chuki, si mtu nidhamu yake mbovu, sio mpira una hiyo. Kila sehemu kuna watu ambao hawana nidhamu. Ya, lakini wako kwenye swala la kufanya kazi, mtu anafanya kazi. Kwa hiyo ifike mahala kila mtu aitwe. Yaani kwa huyu bwana anastahili, huyu aitwe acheze. Ya, mtu asiletee kona kona.
Ushawahi kucheza katika mpira katika kari yako afu zikatokea zile boom au karushiwa machupa nini kutoka kwa mashabiki?
Imo hiyo mchezaji kuzomewa. Au usijaji kwa sababu hata mimi walikuwa wananizomea sasa hivi wananishangilia. Ya, yaani ukiweka hiyo kichwani tu. Ya, yaani mchezaji kuzomewa ni kawaida kwa sababu hasa mtu kama unaenda una timu yake labda unaifunga sasa kwa nini asikuzomee? Kwa hiyo ni mchezaji kuzomewa isikutoe mchezoni. Yaani kawaida. Ya, yaani kawaida, yani unatakiwa uzoee sana kuzomewa, kutukanwa, watu kukukejeli, watu kukutoa thamani, yaani ni kawaida sana kwa mchezaji. Kwa hiyo unatakiwa uvumilie kila, yaani mchezaji anatakiwa uvumilie uwanjani kwa sababu kuna watu wana kauli chafu. Ya, sasa ukiwa uchezi tena unasikiza unatoka unaona. Kwa hiyo unatakiwa uvumilie, moyo wako unatakiwa upokee kila kitu kabisa.
Kuna tofauti gani kati ya mpira wa kipindi kile unacheza wewe katika ligi kuu na kipindi hiki?
Mpira sasa hivi umeimprove sana, na umekuwa mpira wa wazi. Ya, mpira wa wazi, mpira mzuri ambao kila mtu ambao ana kipaji anaonyesha anacheza. Kwa hiyo ni mpira umekuwa mchezo wa wazi sasa hivi. Watu wote wanaona.
Kuna kauli wanaisema kwamba kuna wachezaji unaona hapa sasa wanafanya vizuri, lakini ungekuwepo kipindi hicho kuna watu, kuna vyuma vilicheza kweli kweli. Inaonyesha kama zamani walikuwa kuna wachezaji wazuri zaidi ya sasa hivi.
Kila mtu anaongelea karia yake. Sasa kama mimi siwezi wachezaji wa nyuma mimi siyaona. Sawa. Kwa hiyo na mimi lazima na mimi na kuna wanangu au na mimi ninapocheza sasa hivi lazima nione wakali. Lakini tunaposikia huko zamani kulikuwa na wakali na kweli tuna appreciate. Yeah.
Ushawahi kuitwa timu ya taifa?
Yeah, tushacheza na 17 na 20 zote.
Na mafanikio yako ambayo umeyapata ukiwa na timu ya taifa ni kama yapi?
Tukacheza unapata, umecheza, umepata nafasi. Ndio hivyo.
Na
Unapata CV kwamba na wewe ulikuwepo.
Katika mpira, katika career yako ya mpira mpaka sasa hivi uko hapa, mimi nadhani kuna nasema zile changamoto ambazo zilikushia kukukumba kabisa ukasema hapa aise, kuhusu hizi changamoto siwezi nikaendelea kabisa na mpira, ikiwemo labda ukiachana majeraha nyinginezo ambazo zimekukumba nje, ndani na nje.
Yaani changamoto nyingi, ndio maana nakwambia yani mchezaji mpira unajua unatakiwa uvumilie. Kwa sababu unaweza ukaenda kwenye timu unaona mimi mbona naweza afu mimi sichezi. Afu anacheza yule yani kawaida. Yaani hiyo ndio maana nakwambia mchezaji unatakiwa uvumilie. Usichukie, yani unatakiwa uvumilie. Unaweza ukacheleweshewa mshahara lakini unashangaa mwenzio anapewa wewe upewi, wanakuchukulia mtoto. Oh, yaani unatakiwa uvumilie. Yaani mchezaji unatakiwa una moyo wa kuvumilia. Unapokea. Yeah. Kwani kila kitu yani vingi. Yaani nishapitia vingi, nikisema niseme ndugu yangu hapa da vingi sana. Yaani vingine sitaki hata kukumbuka.
Ushawahi kutolewa kwa mkopo kutoka katika timu moja kwenda nyingine?
Sana nishatolewa kwa mkopo.
Na ushawahi kugoma kutoka kwa kutolewa kwa mkopo kwa tuseme kwa sababu ya hiyo timu unaenda kwa mkopo huipendi?
Yeah, shada ilikuwa Lipuli kwenda Mtwivila.
Ilikuwa
Mwalimu mimi sitaki kwenda Mtwivila kwa sababu Mtwivila yani na timu sijui, alafu naona mimi nikamwambia lakini dakika ya mwisho nilipokuja kuiona ile Mtwivila nikaona ni timu ambayo naenda kucheza na kuenjoy, alafu na kweli nimeenda nimecheza nimeonyesha kitu.
wewe hutaki kwenda TV? Kwa ikawaje?
Yeah, timu nimeenda nimepambania, nimeonyesha kitu. Mpaka naondoka Mtwivila mimi wananiambia da usiondoke tukusajili kabisa. Lakini mimi sasa nikaona narudi.
Narudi Lipuli. Bana, kuhusu swala la mpira bana. Mpira unajua nakwambia ni mchezo kama makosa na nani. Kwenye swala la penalti, ushawahi kupiga penalti?
Penalti napiga.
Kukosa penalti?
Kosa imo na kupata imo. Ndio maana nakwambia mcheza mpira anarudi pale pale, unatakiwa kila kitu uzoee. Unaweza leo ukapata watu wakashangilia, kesho wale wale walioshangilia ukakosa wakasema umewafungisha. Wakati walikuwa washasahau kwamba wewe ndio umewafanya wamepata furaha. Hamna mtu ambaye anaenda kupiga sasa mimi nakosa. Ndio maana nakwambia ni mcheza mpira unatakiwa uvumilie kila kitu. Yule yule aliyopata aliyokushangilia akakufuata akakupa dira yake, ndio yule yule ambaye ukikosa atakutukania hadi mama yako, wazazi wako, familia yako, atakuchukia. Ndio maana nakwambia mcheza mpira lazima uvumilie. Unatakiwa uvumilie, una moyo wa subira sana.
Kama sawa, sisi tupo na Shaka Pogba, mchezaji ambaye amepita katika vilabu ikiwemo Lipuli, Mwadui, African Lion na nyinginezo. Mchezaji na wachezaji wakubwa, naweza kwa mention kidogo hata watano wanne wakubwa ambao wapo katika platform. Wengine wanacheza, wengine wameshastaafu.
Wapo mimi nimecheza na
I say, na ungekuwepo sasa hivi katika timu hizi kubwa mbili, ni timu gani ambayo ungeenjoy sana kucheza na ungefunga sana?
zote kwa sababu timu kubwa si unapasiwa muda wote. Timu kubwa muda wote unapasiwa.
Kwa issue ya Selemani Gomez kwenda Simba, una uhakika kwamba anaweza akashinda sana?
Ana perform kwa sababu anastahili. Kwa sababu hata alipotoka huko sio mchezo mpaka ulipofika. Kwa hiyo yani ukicheza hizi timu kubwa hizi zote mbili, Simba na Yanga, kama mfungaji unatuliza akili tu. Utafunga sana kwa sababu unazungukwa na watu ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo lazima ufunge sana tena, ni sana utafunga.
Tanzania ya leo unaiona wapi miaka labda miwili au mwaka mmoja? Tuseme kama katika AFCON unaiona?
Leo tutapambana kwa sababu AFCON nao niseme nitaiona vipi, kwa sababu AFCON nao ni kombe ambalo kila mtu ambaye analitolea macho. Kuna timu kubwa, wachezaji wakubwa, wengine ambao tunawaona na tunawasikia ambao wapo nao wanakuja kupambania kombe. Kwa hiyo tunaona kwamba tukiendelea kwamba na misingi hii kwamba vipaji watu wakaendelezwa nini, tutafika mbali, naweza tukapata kitu kabisa.
Katika kucheza kwako kote mpira, najua kuna vile vichwa vya watu wanasema huyu alikuwa mchekeshaji, comedian, na mambo anawafanya katika kambi yenu, labda mko mnafanya mazoezini, na ukweli alikuwa kituko nani, mchezaji gani?
Wakati tupo Lipuli Shabani Ada.
Mnyada.
Shabani Ada lazima ucheke.
Na vitu anavyofanya tu.
Nimeusho miausho.
African Lion,
African Lion tulikuwa na Omari Mpemba hivi, mara moja Mpemba hivi.
Mwadui na hivi umecheza Mwadui ile ya Shabani Kabe?
Mwadui ya nini? Ile ikaja ikashuka daraja ile. Ikaja. Mwadui tulikuwa na Chibwabwa.
Kwamba alikuwa ni kituko kituko tu.
Chibwabwa, tulikuwa na Chibwabwa Mwadui.
Na Shaka Pogba. Bana, masuala ya ndondo kuna kitu kinaitwa ulozi ama uganga, uchawi. Kwa wewe ushakukuta situation ya yote labda inahusiana na Uchawi uchawi nini?
Mpira Uswahilini kuroga imo. Yaani kuroga lazima.
Ilikuwaje?
Ilikuwa mechi na Kibada nakumbuka, nilikuwa mdogo ndo naanza mpira ushindani wa mchangani. Kwenye kucheza kucheza najikuta nimeanguka tu sielewi. Nakuja kushtuka baadaye najikuta niko nje, watu kama wananipepea, wananimwagia maji.
Kama umezimia hivi.
Nauliza vipi jamani? Mbona sielewi, yani kama kuna upepo ulinipitia hivi. Ndo nikaona kweli sio mchezo.
Wewe mwenyewe ulikuwa unaamini nini kwamba ni uloga au kwa hujui?
Yaani labda nilikuwa sijui, yani nikajua labda hali tu imenipitia mchezoni, labda hofu kwa sababu nilikuwa naanza kucheza. Lakini baadaye nikaja nikaambiwa, nikaona kwa hiyo kwenye ndondo bwana uchawi lazima upo.
Kuna mechi moja hivi ilionyeshwa na kituo kimoja cha nini Azam. Ilikuwa ni Selebwenzi ana force kuingia ndani. Situation hiyo akamwekea mchezaji mmoja kisha akakusetia wewe assist ukascore finali.
Finali ile Madenge na Kibangu.
Sasa pale kuna situation sijui ni chumvi nini sijui iliwekwa kwenye
Yule mtu wa Kibangu yule alikuwa anamwaga maji na kwenye goli letu. Alafu anamwaga maji huku siku ile naenda kufunga goli la pili. Kwa hiyo ni kama akajichochea kwao. Ndio maana nakwambia uchawi upo kwenye ndondo.
Kwamba Na ikitokea sasa ndo situation kama hiyo, wewe unafanyaje? Unavaa ujasiri au?
Yaani Mungu tu, yani kwanza kuna kwenye mpira kwanza lazima kwamba uombe sana Mungu kwa sababu mpira ndio maana nakwambia una usda fulani hivi ambao ndio maana nakwambia kuna mtu anataka uso afunge, kwa hiyo anaenda anajua mwenyewe anakwenda kufanya.
Katika ndondo ni timu gani ambao hizi timu za ndondo kubwa kubwa ama timu za maeneo tofauti tofauti, ni timu gani ambayo ilikuwa solid kabisa mkikutana nao katika mashindano yoyote?
Timu nyingi si kwa sababu timu yetu kama si timu yetu Madenge tunapaniwa. Kwa hiyo unapokutana na yoyote, yani hamna mtu wa kumuongelea, yoyote anakupania. Kwa sababu sisi timu yetu wachezaji wetu ni tunakuwa wachezaji fulani hivi na class fulani.
Wala sawa, wala hii ni Dtz Media na mimi nadhani kufikia hapo sisi tunakamilisha kama hivyo. Bila kamilisha, ningependa nimwambie bana SHAKA POGBA kama kuna kitu labda utamani ukitoe katika Dtz Media, unaweza kukitoa shiriki.
Kwamba kwanza nimeipenda ni media fulani ambayo kali nzuri, alafu vifaa vipo. Nimekubali. Alafu location yenyewe kali. Location moja ambayo imepoa nini, hamna kelele, hamna nini. Naona kabisa mtafika mbali ndugu zangu. Kuna kitu.
Bana, huyo ni SHAKA POGBA almaarufu kama hilo ndio jina maarufu, jina lake kamili ni Mashaka. Na ningependa tuachane kama hivyo. Nadhani siku nyingine tutaweza tukadiscuss mambo mengi ya kimichezo. Mimi nadhani nikupe fursa ya kugusa alama subscribe na kubonyeza alama ya kengele inayofuatia hapo, utakuwa umefanya poa zaidi. Tembelee katika platform zote kama TikTok, Instagram, YouTube, Facebook, tunapatikana kama hivyo hivyo Dtz Media. Mimi naitwa Samuel Gerard, naweza kaniita Kiungo Makini, Mido ya Boli, nikiwa na SHAKA POGBA, striker la boli. Bye bye.